Tunaingaza burudani inaanza, kari yako tunaingaza. Hoya kwenye pindi letu, kwenye pindi
Halo, mambo vipi Bongo Tanzania? Karibu tena Kwaro TV. Hii ni Kali ya Kitaa. Leo tuko mitaa ya Tandale huko tunaenda kumtafuta msanii wa Singeli. Yes, naona tupo mitaa ya Black Cobra. Hii ndo Black Cobra ambako tulisema kwamba Kidonge anapatikana mitaa hii. Naona yuko na wanaye hapa. Oya, mambo vipi? Kama kaa au sio? Shege hapo. Oya, vipi hapo? Kama kaa.
Kali ya Kitaa.
Yes, kama nilivyokuambia ndugu yangu, leo tuko na msanii ambaye tumemfuata mtaani kwake na hapa ndo mazingira yake ya nyumbani hapa. Hapa Black Cobra naona panavyoitwa. Au pana jina tofauti ndugu yangu? Kuna jina tofauti hapa?
Ah, jina ndo hilo hilo.
Black Cobra au sio? Ah, okay, basi mimi nitakaa hapa ili mambo mengine yapate kuendelea au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Oya mwanangu. Watanzania wakujue kidogo, unaitwa nani? Twende mwanangu.
Naitwa Kidonge.
Kidonge, Kidonge msanii wa Singeli. Okay, na sasa hivi uko hapa ndo nyumbani au hapa ni sehemu ya kazi? Hapa wapi? Tupo wapi yani? Tuelekeze ndugu yangu.
Yaani hapa ndo upo nyumbani, ndo upo sehemu ya kazi, ndo kila kitu.
Au sio? Nakubali sana ndugu yangu. Oya, huyu anaitwa Kidonge, msanii wa Singeli kama nilivyokuambia hapo awali. Jamaa anakimbiza sana, kashachafua sana mtandaoni na ana ngoma yake mpya. Ngoma yako inaitwaje ile?
Naitwa Basata.
Inaitwa Basata. Ile ngoma umeimba na Chief Killer mle, nimemsikia Chief Killer.
Yeah.
Okay, ile ngoma imepokelewaje mtaani?
Ngoma mapokezi yake ni makubwa. Yaani sio kawaida, ni makubwa sana. Ngoma mapokezi yake ni makubwa sana. Kukutana na comment za watu wengi sana. Comment nyingi. Yaani katika ile ngoma sina hata comment moja ambayo nakwambia bwana ngoma mbaya au bwana mmejitahidi, ngoma kali.
Nakubali. Iye ngoma bwana, kama kuna mtu ambaye hajafuatilia nyimbo ya Basata ya Kidonge na Chief Killer, tafuta hiyo ngoma. Hiyo ngoma ni kali sana, mimi mwenyewe nimeisikia, nimekuwa shahidi katika hilo.
Mimi sasa hivi nasimamiwa na Wabongo. Wabongo ni management. Wabongo ni lebo ambayo inamiliki wasanii watatu. Ndio nikiwepo mimi.
Kwa hiyo sasa hivi unamilikiwa na Wabongo. Na hata hii kazi ya Basata pia wameisimamia wao.
Ya, wameisimamia Wabongo chini ya meneja Sapota Nchimbi anasimamia.
Okay, Sapota Nchimbi ndo anaisimamia Wabongo na pia ndo alowezesha ili jambo kwenda, au sio?
Naweza nikasema hivyo, ila Wabongo ina watu wengi, ila Sapota Nchimbi ndo meneja, yani ndo meneja yetu sisi wasanii.
Okay, lakini hii Wabongo hii si ina CEO ambaye tulikuwa tunasikia kwamba kuna CEO Wabongo. Wabongo CEO ni nani?
CEO Chief Killer.
Chief Killer ndo CEO wa Wabongo. Aha, kwa hiyo yeye ana nafasi yake na Nchimbi Sapota pia ana nafasi yake.
CEO ana nafasi yake, Nchimbi Sapota ana nafasi yake, ila pia Wabongo ina watu wengi. Yani mpaka inakuwa Wabongo kuna watu wengi. Yani ina watu wengi mpaka inasimama kwa Wabongo. Kwa hiyo CEO ana nafasi yake. Sapota Nchimbi ana nafasi kama unavyosikiaga wazee wa baraza. Kwa hiyo kuna watu, yani kuna watu wengi hapo katika Wabongo mpaka inasimama Wabongo, lakini CEO ana nafasi yake, Nchimbi ana nafasi yake, na hao watu pia wana nafasi yao. Yani kuna watu ndio wenye Wabongo yao, yani wakereketwa.
E bwana, nakubali sana. Kama ulivyosikia Wabongo ina watu wengi, Wabongo ni timu kubwa sana. Ina watu wengi sana ambao kila mtu anafanya mishe zake pale, mwisho wa siku support zinaenda. Sasa kiongozi Kidonge, Wabongo pia wameahidi nini katika kufanya game yako hii inasogea, au wana mambo gani ambayo washakuelezea, mmekaa chini mmeyapanga kwamba yata happen katika game yako sasa hii ya Singeli?
Wabongo kwanza haongei ovyo. Inabidi ujue kitu kimoja, Wabongo haongei ovyo. Alafu Wabongo sio watu wa majigambo, ila Wabongo wanafanya kitu yani mwenyewe una enjoy. Kwa sababu mimi yani ukiangalia tu mimi hapa nilipo toka nifikie Wabongo na nyimbo mbili. Lakini kila mtu anajua, yani mitaa inajua. Mitaa inajua Kidonge nani. Mitaa inajua yani Wabongo wanafanya kitu gani. Kwa hiyo Wabongo hawalopoki.
Nakubali.
Wabongo wanafanya kazi.
Nakubali Kidonge. Sasa Kidonge, bado mimi swali langu bado halijakaa vizuri kwa upande wangu. Mimi nataka nijue Wabongo kama Wabongo wameahidi mambo gani ambao kabisa wanasema da, kweli kutokana na haya mambo Wabongo walioniahidi haya, mimi lazima nitulie humu na kwa mwaka huu basi hamna namna, lazima watu watajua ninachokifanya ni kitu gani.
Wabongo wameahidi mambo mengi, mambo makubwa, mambo mengine sio kuongea hadharani hivi, si unajua? Mambo mengine kidogo yamefichwa.
Mambo chini ya kapeti.
Kuna mambo chini ya kabati. Kwa hiyo mambo mengine sio tena kila mtu ajue kwamba Wabongo alimwahidi gari Kidonge. Mambo mengine unajua mimi mwenyewe na Wabongo wangu.
Kuna gari ni supporter Nchimbi Kashanda.
Wewe tulia sasa.
Usije ukaletewa gari mjomba, tuje Kwaro TV, tuje siku ukipewa gari Kwaro TV tunataka tuje tuone unavyokabidhiwa gari na Wabongo. Au wenyewe unasemaje?
Yaani hapo inabidi utulie. Yaani unaambiwa tuliza mtoli, nyama zipo chini.
Mambo mazuri hayataki haraka.
Mambo mazuri hayataji haraka.
Nakubali sana. E bwana, tunaendelea, tupo na Kidonge hapa. Nataka niongee na jamaa mmoja ambaye kama nilivyokuambia hii timu kubwa. Basi nataka niongee na jamaa mmoja ambaye atuambie sasa Kidonge hapa naye vipi amemgusa vipi katika ngoma hii mpya ambaye amefanya na Chief. E bwana, mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Mkubwa Ndimbo.
Au sio bwana Mkubwa Ndimbo? Ndimbo Kidonge unamfahamu? Je, tangu ameingia Wabongo wewe unaonaje kwanza game lake?
Kusema ule kweli bwana, huyu kaingia vizuri Wabongo.
Au sio?
Maana kila kona sasa hivi anasikika vizuri.
Na Basata, nyimbo ya Basata na najua kabisa wewe umeisikia kwa sababu wewe ni mbongo pia. Nyimbo ya Basata unaionaje ambayo ameimba na Chief Killer?
Kiukweli kuna baadhi ya kitu amekitengeneza ambacho kiko vizuri. Nadhani kimeweka muonekano kwa watu na nyimbo nzuri kwa kweli.
Nyimbo nzuri au sio?
Unaielewa maana hata aliyekutana naye mule naye mjanja kidogo, kwa kitu kimenyooka.
Nakubali sana. Oya, huku kipande hiki inaonekana wanao wanakukubali sana.
Yaani sio kipande hiki. Yaani vipande vingi, sio hiki tu, mpaka kwao huko.
Mpaka kwao. Mpaka kwao wanakukubali. Okay.
Mpaka kwao.
Hivi ni nani ambaye alikufukuza Walambeshi au labda ilikuwaje hadi ukatoka Walambeshi ukaja Wabongo? Imekuwaje? Yaani situation hapa ilikuwaje?
Walambeshi mimi sijafukuzwa, mimi nimeondoka.
Walambeshi hujafukuzwa? Okay. Lakini sasa imekuwaje pia umeingia Wabongo ghafla? Yani ghafla tulikuwa watu wanajua kwamba upo Walambeshi, ghafla upo Wabongo, imekuwaje?
Wabongo mimi sijaingia ghafla.
Yaani pia poa, tupe situation kwamba ilikuwaje au labda zilipita taratibu gani mpaka wewe ukawa tayari upo Wabongo.
Hamna taratibu, yani ukikaa sehemu ambayo ukiona haikufai unaondoka mdogo mdogo. Kwa mimi nilikuwa kweli Walambeshi, si unajua sema kuna vitu vikawa hivyo vinaenda longi, havipo sawa kwa maisha tu ya kibinadamu. Yaani ni vitu ambavyo havipo sawa kwa sababu kuna mziki mtu anafanya, unajua kuna kufanya mziki kwa design nyingi. Kuna kufanya mziki kwamba mtu anafanya ili mradi, na kuna kufanya mziki kwamba una future, mimi kuna sehemu nataka nifike. Na kama una sehemu unataka ufike, alafu huo mziki unafanya mtu ambaye ndo anasema anakusimamia afanye kitu, wewe huwezi kuendelea kukaa. Kwa mfano wewe unauza genge, unategemea bwana mimi nipate hela hapa, nipate hela ya kula asubuhi, mchana, jioni, labda una mama inategemea, inabidi naye ale. Alafu kwenye uuzaji wako wa genge ukipata 10,000 unakuja wewe, yani wewe unachukuliwa ile 10,000 yote bwana, hii ya msingi sasa hapa hela hatujapata, kati wewe ndo unaingiza na unaona kabisa kwamba hapa kitu kipo. Kwa hiyo ukiona sema haikufai unaondoka. Alafu mimi Wabongo sijaingia ghafla, yani kusema eti vuu kama naingia chooni. Mimi nimeingia taratibu. Kwa kutokana na watu wenyewe wa Bongo kwanza alikuwa wananikubali. Alafu kutokana na mimi toka nikawa mbele sijai kuleta unafiki kwenye kundi la mtu yoyote. Sijai kuingilia mambo ambayo hayanihusu. Mimi kwa nafanya muziki. Mimi kwanza mtu ambaye labda nikwambie tu kiufupi. Mimi mtu ambaye amenifanya mpaka ndo nimekuwa Bongo. Mimi ujue na ngoma mbili na Samasi. Yaani katika tu muziki wangu, yani ukihadisia muziki wangu jinsi ulivyo, 40% muziki wangu mimi ulikuwa unaendeshwa na Samasi. Hapo nipo Walambeshi.
Tangu upo Walambeshi, Samasi ndo alikuwa anaendesha muziki wako.
Yaani hapo nipo Walambeshi, ila 40% muziki wangu unaendeshwa na Samasi. Kwa sababu Samasi mimi alikuwa kwanza Samasi nilikuwa napokutana naye kokote lazima nishauri kuhusu muziki. Mimi mpaka kafikia stage Samasi akanambia wewe tafuta nyimbo, andika nyimbo, kwa sababu mimi nilikuwa namhadisia bwana mimi kaka huku na hivi namna gani, mimi nitakuhadisia yote. Akanambia tafuta nyimbo, andika nyimbo. Kama huna hata hela studio wewe nipigie bwana brother, mimi nataka kurekodi. Mimi nitajua na kufanyaje wewe urekodi, ila sio unakaa hivyo. Mimi nishakaa mwaka na miezi 10 sijarekodi.
Kipindi hicho ambacho unachokiongelea sasa hivi ni kipindi ambacho ulikuwa Walambeshi.
Kipindi nipo Walambeshi nimekaa mwaka na miezi 10 sijarekodi.
Yaani kwamba kurekodi mimi mpaka niaso, yani nijue da nitarekodi vipi, nahangaika nipate hela ndo mimi nikarekodi. Hivi kweli mtu yupo kwenye lebo hivi, yani hivi mtu ukiwa kwenye lebo si kwamba yani wewe vitu vyako vinasimamiwa na watu, si ndio hivyo? Sasa mimi niko hamna hiyo, nipo tu kwenye lebo. Nipo tu.
Kidonge, kwa jinsi unavyoongea inaonekana kama pia ukiacha sababu hizo za kimziki, labda pia hakuna sababu nyingine ambayo nje ya mziki ilopelekea wewe kuondoka Walambeshi na kuja Wabongo.
Nje na mziki yani kivipi sijakuelewa.
Unajua kule kama ulivyosema mwanzo kwamba Walambeshi sababu ambazo zilipelekea wewe uondoke mojawapo ni kwamba ulikuwa unakaa muda mrefu na hakuna kinachofanyika, ulikuwa ufanyi kazi, na pia ikitokea kazi unafanya labda pato ya ile kazi ulofanya yote inachukuliwa, si ndivyo?
Hamna hata kazi nilikuwa nafanya. Kazi gani upate wapi kazi? Kazi upate wapi? Show zenyewe mimi nimeanza kupiga baada ya kuja Wabongo. Yaani kila kitu mimi Wabongo ndio kila kitu.
Sasa na hii issue ambayo ilikuwa kidogo imesikika mtandaoni, nimeiona mimi mwenyewe binafsi kwamba kuna baadhi ya kazi pia ambazo zilichukuliwa. Una uwezo wa kuinyosha sawa hii kwamba tukakusikia tena kwamba kazi zilikuwaje, kazi zilikuwa zinaenda vipi hadi ukaje kulalamika kwamba kuna baadhi ya kazi zako zimedhulumiwa?
Sasa si ukweli, yani kitu cha ukweli huwezi kuongopa, huwezi kuficha. Ni kweli kazi zimechukuliwa. Unajua vipi? Unajua sisi wasanii tuna kawaida ya kutembeleana. Kwa mfano mimi CEO wangu si chief. Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kwa chief. Mimi najua kabisa chief hawezi mimi kufanya kitu chochote kuhusu muziki wangu. Mimi yani hawezi kusnitch. Kwa sababu yeye si ndo anasimamia mimi. Yaani si ndo CEO katika kundi langu. Sasa mimi lazima niwe beneti na yule. Sasa mimi nikapo natoka hapa naenda upande wa pili kule kipindi hicho. Nilikuwa naenda, nilivyokuwa naenda sometimes nachora chora ngoma zangu, nafanya fanya mazoezi. Sasa kumbe mtu ananakili, alafu sometime ananakili, alafu akinakili anarekodi, alafu akirekodi akwambii. Umeona mimi? Yaani achana tu na nyimbo. Mimi nitakusikilizisha nyimbo zangu, nisikize vizuri. Nisikize afu kama kuna mtu atabisha, mimi nitafanya hicho kitu. Nitakusikilizisha nyimbo zangu ambazo niliimbaga kipindi hicho. Niliachia kwenye albamu yangu. Kabla albamu ya huyo mtu alioniibia nyimbo yangu, nyimbo zangu, kabla ya hiyo albamu haijatoka, nitakusikilizisha albamu yangu mimi ina melodi ambazo za hiyo albamu mpya. Nilivyoongea umenielewa?
Na kuelewa unachokiongea, lakini sasa katika labda hizo nyimbo ambazo pia unazizungumzia zimeibiwa, unaweza ukatupa hata labda moja au mbili ambayo labda kama ipi au melody yake. Sisi wenyewe tunaweza tukasema tu nyimbo fulani, kumbe ndio ile ya Kidonge. Okay, au unasemaje?
Sasa hapo si nitataja albamu nzima.
Ndio maana nimesema kwa nafasi tu fulani, at least hata nyimbo moja. So unajua vitu viende kwa ushahidi ndugu yangu, au unasemaje Kidonge?
Naweza nikataja, sema sababu naona kama nitataja albamu nzima, yaani nitakuwa fezea.
Usitaje albamu nzima. Kidonge anaenda kutuambia hata nyimbo moja, atupe hata melody. So unajua atupe hata melody au labda hata vimistari ambavyo vimesikika. Sisi wenyewe tunajua nyimbo zote tunazijua. Tutajua tu kule kwamba nyimbo hii nyimbo fulani, yule mtoto kumbe kweli. Au Kidonge unasemaje hapo?
Sahihi.
Mambo yaende kishahidi. Kidonge, tupe hata moja ambayo tunaweza tukaconfirm hili jambo.
Kali ya Kitaa. Usisahau kusubscribe kupitia Kwaro TV.
Kweli geto alikuja so kama namsingizia, alikuja nikanunua na mabia, alikuja so kama alinitania, ila kitu kimoja ndo mchumba alichozingua. Oya, mwambieni alichofanya mimi sijapenda, mi moyo wangu kawachia vidonda, bora singekuja ngenipiga kalenda, mtoto so wangu kama vipi anabemendwa. Oya, maisha changamoto, maisha msoto, geto joto, mama watoto, unanitoa jasho, nashindwa kupiga kimoko.
Wewe Kidonge, Kidonge ngoja kwanza.
Najua
Kidonge. Wewe kweli ama sema haki ya Mungu apia?
haki ya Mungu. Sasa wapie nini? Haki ya Mungu.
Bwana. Bwana ndugu zangu, hii inabidi kidogo tutulie kidogo. Kwanza hapa tunasikitika sana. Hii hatari. Kama ndugu yangu anachokiongea kiko sahihi, kuna hatari ndani yake. Au unasemaje?
Mimi hapa sitaki kumruhusu akaimba nyimbo nyingine kwa sababu tayari kuna mtu mimi anakuja kichwani kwangu, si unajua? Na sitaki kuwa mtu wa katikati hapa. Kidonge ndo aliongea maneno hayo, sio mimi Kitochi, ni Kidonge. Unaona bwana? Sasa Kidonge, hiyo ni moja kati ya hizo ambazo umesema, si ndio?
Hiyo moja.
Jinsi ulivyokuwa unaimba, mimi kabisa kuna sura zinakuja, unajua kuna taswira.
Yeah.
Taswira nilikuwa naiona, ndio maana nikakwambia tulia. Tulia, ishia hapo. Jambo la huzuni, ungeendelea kuimba pale, ile nyimbo ungeishia wapi unafikiri? Ndio maana nakwambia tulia. Kidonge, hayo ni mambo ya kawaida. Nahisi pia kwa sababu umetoka Walambeshi na umehamia huku, kama ulivyosema vilivyotokea, vilivyokutoa Walambeshi, umekuja Wabongo. Wabongo unahisi watafanikisha yale ambayo walishindwa kufanikisha Walambeshi?
Wanafanikisha. Wewe ninakwambia Wabongo usiwazungumzie katika wakati unaoenda. Wabongo wapi katika wakati huu? Wabongo wanafanikisha. Sema hivi Wabongo wataendelea kufanikisha. Sio washafanikisha. Yaani ilibidi swali lako iseme Wabongo wataendelea kufanikisha. Wabongo washafanikisha. Yani mpaka sasa hivi mwenyewe mfano unaona. Mimi toka nipo kule hamna mtu ambaye alikuwa anajua mimi nafanya nini. Hamna mtu alikuwa anajua. Wewe ulikuwa unajua?
Mimi nilikuwa sijui, na inavyoonekana Kidonge kwa jinsi anavyoongea, confidence aliyokuwa nayo Kidonge sasa hivi ukimkata damu yake ina Wabongo. Huyu jamaa huyu mimi ninavyomuona
Wanamwagika vibaya mno.
ana confidence huyu jamaa, mimi ananitisha.
Yaani ukichana tu damu unakutana wanamwagika kina Samasi, kina Chitumazuna, kina Babadu, yaani wanamwagika kina Kamtukubwa Ndimbo, yaani wanamwagika.
Bwana, mpaka sasa hivi tangu umeingia Wabongo una kazi ngapi ambazo tayari ambazo zishafanikishwa kutoka?
Kutoka kazi mbili tu.
Zimetoka kazi mbili, ambayo ndo hii Basata na nyingine
Nyingine inaitwa Mwalimu, Memba na Samasi.
Mwalimu ambao umefanya na Samas. Kwa hiyo zipo kazi mbili. Lakini je, jikoni huko kupoje jikoni?
Kuna nyimbo kibao. Unajua nyimbo nyingi, yani nyimbo nyingi. Kwanza ndo mtu ambaye yani kwanza toka niingie Wabongo. Yani nakwambia kitu ambacho namshukuru Mungu. Toka niingie Wabongo sijai kutoa hata shimia kuhusu mziki. Sijai kutoa shimia kuhusu mziki. Nafanya show kupitia Wabongo, napiga hela, yani nakula hela ya mziki. Toka nianze kwa Wabongo nakula hela ya mziki. Umeona?
Bwana, Kidonge, hayo ni maneno yake, sio maneno yangu. Nadhani bado mnamsikia Kidonge anawaambia tangu ametoka Walambeshi na sasa hivi yuko Wabongo, anameremeta, anang'aa, mambo yake yanaenda, anapiga show, mtonyo sasa hivi anao. Mimi hapa sina siwazi kwanza nitaondokaje.
Wewe usiwaze.
Nipo na Kidonge, siwazi nitaondokaje. Kama nilivyokuja sio hivyo nitakavyoondoka. Najua kabisa hapa ta request.
Muhimu.
Nakubali Kidonge.
Muhimu.
Bwana Kidonge, kwa sasa hivi unaona kuna utofauti gani wa hii Walambeshi na Wabongo? Kwa sababu hizi zote ni lebo na zinamiliki wasanii. Sasa tofauti yao nini?
Tofauti zipo kubwa, ile kule logo yuko lebo.
Wewe mbona umenichanganya? Walambeshi na Wabongo hizi ni record label, zote zinamiliki wasanii. Tofauti yake nini? Hem, rudie tena hapo.
Tofauti zipo, tofauti ile kule logo yuko lebo.
Nyie Kidonge mnamsikia nyie? Anasema Walambeshi logo, Wabongo lebo. Hapa yeye atatuambia kwamba anamaanisha nini. Hapo anamaanisha nini ndugu yangu?
Namna lebo yenye msanii mmoja.
Hakuna lebo?
Ni msanii mmoja.
Okay. Kwa hiyo Walambeshi wana msanii mmoja.
Wewe Walambeshi unajua na wasanii wangapi?
Wewe tena wewe kwa sababu ndio umetoka kule, umekuja huku. Mimi hapo tena sikuingili katika maneno yako bwana Kidonge. Unaona bwana? Wewe ndo wakutuambia kama ulivyosema kwamba yuko mmoja, sisi wote ndugu zangu wote tukubaliane. Kule bwana yuko mmoja, huku wako wangapi?
Huku tupo watatu.
Mpo watatu. Mmewapiga kwa hiyo.
Yaani hao watatu ndo ambao tumetambulishwa tayari, lakini kuna wasanii kibao nyuma.
Wasanii ni wengi lakini watatu ndo ambao wanafahamika. Hatari sana, hatari sana. Lakini sasa Kidonge, kuna issue hapa kwamba wiki hii iliyopita hii siku ya Jumatano mida ya saa kama saa moja moja hivi ulionekana mitaa ya Walambeshi. Kulikuwa na issue gani?
Nani mimi?
Ulionekana mitaa hiyo?
Sijawahi kuonekana sehemu hizo.
Siku ya Jumatano ulikuwa wapi kwani?
Jumatano. Jumatano nilikuwa uwanjani kwenye mechi za wasanii.
Wapi? Yaani mechi za wasanii zilikuwa wapi?
Sikumbuki zilikuwa wapi, ila Jumatano nilikuwa kwenye mechi za wasanii. Mimi Jumatano sikagi nyumbani.
Mashabiki zako wamekuona Kidonge bwana Jumatano, eh? Mashabiki zako ambao unajua kule pia umeacha watu kule. Au wale uliondoka nao wale?
Watu wengi naondoka nao kila siku wanaondoka mmoja mmoja.
Kule wanabaki kweupe, sisi sijui itakuwaje.
Bwana. Bwana Kidonge anaendelea kutupa ushuhuda hapa. Mambo ni mabaya upande wa pili, anasema sasa hivi mambo yapo huku. Kama ulivyosikia ana ngoma mbili na akafanya na Weze pamoja na nyingine alofanya na Chief Killer. Zote ni hatari.
Alafu kwanza kuna vitu ujue inabidi uelewe. Inabidi uelewe kitu kimoja. Unajua kuna utofauti mkubwa sana kuachia ngoma moja na albamu. Alafu kuna utofauti mkubwa sana wa mtu anaachia nyimbo moja anazima albamu ya mtu. Inabidi uheshimu sana blaza ya Mungu.
Kidonge ujue ana maneno yake hayo Kidonge. Nyinyi mkimsikiliza Kidonge mnamuelewa nyinyi. Kidonge anakuambia hivi, ngoma moja anazima albamu nzima. Unaona bwana? Huyu ana hatari huyu. Huyu ana hatari. Na hilo mimi nataka nihakikishie hapa hapa leo kidogo kidogo nimsikie. Au sio? Atupe laza kidogo. Au nyewe mnasemaje? Kidonge. Laza vipi? Unaweza ukatupa hapa kidogo ukatuamshia wengi kidogo.
Laza zipo.
Au sio? Tulifanye hilo. Tulifanye hilo wakati huu. Tuone mambo yanaendaje. Kidonge. Hii kamatia mwenyewe. Uende vizuri Kidonge.
Wabongo ndo mchongo, si unajua? Haujui? We natamani, oya natamani, iya ninatamani kuiona dunia, natamani hata dakika mbili tu kuangalia, na mengi mimoyoni we nayopitia, magumu sitamani hata kuhadisia. Kisa kidogo, kisa kidogo ni kuwa mdogo, uwe mama alivyonizaa miaka nterekeza chini ya muembe dodo, muembe dodo katilizo kidogo, nkaacha barua we nayojieleza, nisame mwanangu sangefanya nini, natamani unione lakini ndo hauoni, mama yako sina vyangu ishu masikini, ila namwomba Mungu tutakutana mbeleni. Uwe ilisikika sauti ya mtoto ng'aa, alolia kwa uchungu utasema amefinywa, ndipo akatokea bibi mmoja mwenye huruma maarufu mtaa mzima, anaitwa Bibi Juma, akanichukua yeye ndo akanilea, akaenjoy malezi yake, nonilea kama mtoto wake. Najiuliza mama nani, maswali kibao yananijia ndotoni, we mara nije kichwani, oya muda mwingine mawazoni. Nikamuuliza bibi, si akanihadisia, nikajuta kuuliza maana niliumia, hasira ikazidi spidi nikajichukia, nkanterekeza kaniacha niliumia, kantupa kisa sioni, we sioni, asioni, we sioni, kantupa kisa sioni, we sioni, asioni, we sioni.
Kali ya Kitaa.
Nianzie kati, nianzie mwanzo.
Anzia patamu full dose. Hii ni Kwaro TV, burudani ndo hizi hapa sasa. Tupo na Kidonge. Wabongo ndo mchongo.
We basata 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 basata. Sata basata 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 basata. Imekuja kujisajili Wabongo, imekuja kujisajili wakali, imekuja kujisajili, haujaipenda yo. Okay, sawa, jereze, mimi nataka nikujue, taja jina unapokaa kwenye kazi nikujazie. Mwanzoni aliniita Kido Emergency kutoka rogo ya huko wala meshira baba, nimehama sio uongo, sasa hivi naitwa Kidonge kutoka lebo ya Bongo. Hapo naanza kuelewa, mfano umetoka kwa Konde na Wasafi umeingia nokome disconnect, sema kweli sio uongo. Vipi utoke Arambeshi na ujisajili wa Bongo? Miaka miwili bila hata kusapotiwa, natoa nyimbo lakini zinashindwa kupushiwa tena baba, wengine zinaibiwa tuke mimi waibe wao nashinda hata. Okay sawa, umestaki nami nimekusikia, hebu taja ngoma moja hiyo uri. Asante baba, hapo hapo sipoi, anza night boy, mimure na ngoma saba shaimba si haya sawa, hapo hapo sitoe, so saba usipoe, hebu taja ngoma moja nikuamini boy. Toto nalia toto, toto nalia toto, ndio kwanza najitafuta watu wakaiba voko. Haujaipenda hiyo. Sikia, sikia. Sikia.
Jamani, nimeamka ngoja nimsake sadari, kwenye kupita pita mbele yangu inapita gari, nsikasimamisha kanita kwao ni kali, ile nasogea sina mkuta kidalali, mwanangu tano akanipa nami siku sita, watani nawaona chura sio anakatika, wanyanyesha mmeshasimamisha gari, weshusha vioo, kwa nini nione kwa mbali, nataka niingize kichwa. Oya we, nataka niingize kichwa. Na mwili ukiroa poa, nataka niingize kichwa. Oya we, nataka niingize kichwa. Hiki kisicho, nataka niingize kichwa. We chitu mazuna. Oya, iko kichwa unakijua, nataka niingize kichwa. Kamkubwa ndipo. Au unaona raha kuitikia.
Bwana Kidonge, ukianza kusikiliza burudani zake natumaini huwezi kuchoka. Umesikia misondo hiyo? Hatari. Huyu bwana kama nilivyokuambia anaendelea kubaruza mtaani, ana trend yeye. Bwana Kidonge, kwa kumalizia kabisa, umetupa burudani, umetupa radha za kutosha. Kwa kumalizia kabisa, sasa hivi bwana, mtu ambaye anakutafuta wewe afanye show na wewe au afanye kazi na wewe au mashabiki zako wanakupataje kwa ujumla?
Mimi kwa mitandao ya kijamii natumia jina la Kidonge TZ, Facebook Kidonge TZ, Instagram Kidonge TZ, TikTok Kidonge TZ. Kote
Kote kote kote unatumia jina moja Kidonge TZ. Bwana Kidonge hapa umemsikia kwamba ukitaka kumtafuta Kidonge ingia katika digital platform, search Kidonge TZ, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Huyu bwana kote huko anapatikana kwa jina la Kidonge TZ. Bwana Kidonge, sisi ni Kwaro TV. Leo tumekutembelea mtaani kwako, tumeenjoy kupiga story na wewe. Hapa kama ulivyosema panaitwa Black Cobra, si ndio? Ya, wanangu wa Black Cobra nimefurahi sana kuongea nao, kupiga story nao. Kwa hiyo bwana Kidonge, hizi hapa za kwako.
Nashukuru.
Tunashukuru sana kupiga story na wewe leo.
Na mimi pia nashukuru kupiga story na nyinyi. Na mimi pia nashukuru kupiga story na nyinyi.
Sawa sawa Kidonge, sisi tunakuaga bwana. Hatuna la ziada katika mitandao ya kijamii. Unaweza kututafuta kwa jina la Kwaro TZ, Instagram, Facebook, Twitter and YouTube. Kote ni Kwaro TV. Mimi naitwa Kitochi, hii ni Kali ya Kitaa.
Kali ya Kitaa. Kali ya Kitaa.